Macho. Weka mkono hivi kijana. Karibisha mgonjwa. Nishakwambia tema unatema. Sawa eh? Nakumbuka umetema karatasi eh?
Eh.
Meza karatasi kama nakosea. Kumbuka meza karatasi nyeupe. Sasa nataka nionyeshe kitu kilichotokea. Kijana tema. Unaona nini? Umeona nini kijana?
Uzi.
Sasa usiwe na wasiwasi. Huo ni uzi. Na nilikwambia umekuwekea nini?
Uzi. Unakumbuka nimetafuna karatasi?
Nikuulize wewe, unakumbuka nimekupa karatasi nyeupe?
Eh.
Na umetema nini?
Uzi.
Kwa hiyo mimi na nia ya kufanyaje? Kuwasaidia.
Nimeamini.
Umeamini?
Nimeamini.
Uko tayari kusaidiwa?
Fanya chochote wewe.
Okay. Sasa kaa hivyo shikilia. Mzee, weka mkono hivi. Tema mkononi.
Ai.
Nimekwambiaje mzee?
Aise.
Nimekwambiaje mzee?
Aya.
Ndio nakwambia yani binadamu wabaya.
Da.
Si unaniambia? Binadamu wa nini?
Ndio wameniwekea hii tumboni.
Wabaya. Sasa wamekuwekea vifuniko. Lakini sio kimetoka kimoja. Ila kuna vifuniko bado vimebaki.
Bado vingine?
Bado vimebaki. Na wewe umetoka uzi lakini uzi bado umefanyaje? Umebaki.
Vitoke vyote hapo.
Sasa tupeni. Hivyo hivyo tupeni, hivyo tupeni. Hiyo haiwezi kurudi.
Sio vikarudi tena.
Mimi nipo.
Eh.
Haiwezi kurudi. Sasa natakiwa sasa hivi vitoke hivyo ambavyo vimebakia.
Toa vyote hapo.
Na hivyo sasa vikitaka kutoka, hapa sasa natakiwa tuelewane. Inatakiwa kwanza mimi nikiwa namsaidia mtu, kama nilivyowaambia, lazima uwe na imani.
Sawa.
Imani ipo.
Wewe unaamini. Na nimetoa mzee vifuniko kama nilivyokuambia, unaona vimetoka. Wewe wamekuwekea vifuniko vya energy mzee, sehemu za siri. Umewekea uzi kijana sehemu za siri. Wenyewe mmeona. Ila bado havijafanyaje? Havijakamilika kuisha. Kwa mimi nataka nifanyaje? Nimalize vyote, ukaishi vizuri, mzee ukachukue mali zako, ng'ombe zako, ukachukue uishi nazo, familia imeshiba huko iliko.
Toa vyote bwana. Fanya hivyo bwana. Fanya hivyo bwana.
Na wewe hapa kijana, kampuni zako nne hapa mjini, uweze kuishi vizuri. Ukaishi kwa shida, kumbe ni tajiri mkubwa sana hapa mjini kijana.
Yaani wewe acha tu.
Umeona? Haya magari yanapita yote, wewe vitu vya kawaida kwako. Yaani haya magari wewe kwako ni vitu vya kawaida. Unaelewa?
Sawa.
Kwa hiyo sasa natakiwa kwanza na wabaya wako nikuonyeshe. Uko tayari kujua wabaya wako?
Vizuri sana.
Uko tayari kuwajua wabaya wako?
Niko tayari.
Mzee na uko tayari kuwajua wabaya wako?
Yaani kabisa. Niko tayari kuwajua.
Uko tayari? Sasa wabaya sasa hivi mambo sasa hivi yamebadilika. Wabaya wanaonekana kwenye display ya simu. Si unanielewa? Wanaonekana kwenye display ya nini? Ya simu. Kwa hiyo wewe una wabaya ambao walikufanyia hivi. Kuna wawili wamekaa maeneo ya Mbeya. Unaelewa? Wawili wako wapi?
Mbeya.
Wako Mbeya.
Mbeya.
Mmoja Mbeya kwenu kabisa, kijijini kwenu, kijijini kwenu ambao wapo.
Ah, kule nyumbani.
Mmoja yuko hapa mjini. Unaelewa?
Sawa sawa.
Kwa hiyo wako watatu. Uko tayari kuwaona wote?
Niko tayari hapa. Si kwenye simu.
Ila mimi nikiwa nakusaidia, kama uko tayari kuwaona, sitaki uende ukafanye fujo.
Ah, Amna.
Kwa sababu nimekusaidia, hawezi kufanya kibaya tena kwako, lakini sitaki uende ukawafanyie fujo.
Hapana, siwezi, siwezi.
Sawa? Ukifanya fujo umekosana na mimi, na mimi nitajua kama umefanya fujo.
Siwezi kufanya fujo.
Sawa. Kwa hiyo na mzee ni hivyo kama nilivyokuelekeza.
Hivyo sawa.
Ila sasa nataka nijue wewe mzee, ninapokusaidia unajua kabisa una nini mfukoni mwako. Yaani katika mfuko wako, sijui simu, sijui una nini, uniambie kila kitu ambacho unacho. Unanielewa? Uniambie.
Sawa.
Baada ya kuniambia na utaniambia, afu tunajua tunaanza tiba kusaidia kuanza kutoa vingine vitu vyote. Unanielewa?
Ndio.
Kikubwa ni imani.
Sawa.
Kikubwa ni nini?
Imani.
Imani. Kwa hiyo sasa tunaanza na wewe mzee.
Sawa.
Onyesha kila kitu ulichokuwa nacho. Usiwe msiri, sema kweli. Ukiwa msiri siwezi msaada huwezi kupata. Takiwa uwe mkweli.
Mimi na imani nitakuonyesha.
Basi onyesha vitu vyako tujue.
Mimi hapa nina simu na pesa nayo shilingi 40,000.
40,000.
Hii hapa hii.
Sasa hivyo vitu hivyo ambavyo unavyo hivyo. Kweli kabisa unavyo hivyo. Hauna kingine tena.
40,000. Hii hapa 40,000.
40,000. Na kingine huna kabisa kingine mfukoni.
Sina.
Sasa hivyo vitu mpe kijana, mpe mwenzio akushikie.
Simu. Sawa. Sawa. Sawa.
Mpe mwenzio akushikie. Mimi nitakupa karatasi mradi hapo ukateme hapo kwenye hiyo kona hapo.
Hapa kona.
Mbele pale tulipoingilia kule.
Pale mbele kule sawa.
Pale uende ukateme, mradi umalizie hivyo ambavyo vimefanyaje?
Sawa sawa. Ah, vitoke. Ah, sawa.
Itoke ambavyo vimebakia. Kikubwa ni nini? Kama nilivyokuambia, imani.
Imani, imani.
Kikubwa nini? Bila imani huwezi kufanyaje?
Huwezi kufanikiwa.
Kufanikiwa. Sawa kijana?
Sawa sawa.
Kikubwa imani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wewe mzee, shika hii.
Sawa.
Sawa.
Nakupa hapo, kunja matatu kama kawaida. Alafu uviringishe. Itafuata. Rushie mdomoni. Sasa hivi haina haja ya kuhesabu kwa sababu mwanzo usharudi. Rushie mdomoni. Sasa utaenda mpaka kwenye kona, ukishaenda utatema hiyo, utatoka hivyo vingine vyote. Utaniambia itakapokuwa utaniambia tu. Mimi naamini kwamba unaenda kumaliza afu unafanyaje? Utarudi hapa bali kijana.
Sawa.
Kwa unaweza ukaenda. Kwa hiyo ndio hivyo kijana. Maisha ni vijana wabaya sana.
Ah, yani naomba tusaidie, naomba tusaidie kabisa.
Yaani dunia imeharibika unajua.
Ah, yani wewe acha tu mwana.
Dunia imeharibika.
Yaani tunateseka vibaya mno. Naomba tusaidie.
Wewe acha. Kwa hiyo sasa mimi nawasaidia. Kikubwa imani tu.
Sawa. Hiyo kabisa.
Imani ndio kila kitu. Kwa hiyo usipokuwa na imani huwezi ukafanikiwa.
Sawa sawa. Uwezi ukafanikiwa.
Yaani maisha sasa hivi ni imani. Yaani imani ndio kila kitu.
Sawa sawa.
Mimi nimetoka huko na vitu vyangu, wamenitoa Tanga mimi nimekuja hapo shule. Kwa ajili ya nini? Uwezo wangu.
Sawa sawa.
Wamenijuaje? Kutokana na kazi nawafanyia watu kazi vizuri, wanafanikiwa kama hivi.
Ndio hivyo bwana.
Sio peke yenu, matatizo ya watu wengi wanakutana nayo. Mimi nishawasaidia. Kwa sasa hapa akirudi mzee na wewe unakwenda unafanyaje? Unatema.
Sawa sawa.
Kishatema mzee atakuja kutoa majibu mzee. Mzee akishatoa majibu tu, wewe mwenyewe utaniambia na utaamini, utaenda kufanya zile zako.
Ah, aise, vimetoka bwana.
Vipi mzee? Ha?
Ni tisa.
9.
Tisa vimetoka.
Umetoka 9. Na sasa hivi unajisikiaje huko?
Hii. Ni mwepesi.
Mwepesi.
Hii.
Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa imani. Mbona imani ya mzee, imani yake ameweza kwenda.
Kabisa aise. Hii kitu ni kweli bwana. Ni kweli aise, vimetoka.
Kwa hiyo bila kuchelewesha muda, wewe sasa, wewe mpe mzee vitu vyake.
Asante sana mtaalamu.
Mpe vitu vyake.
Ya 40,000 hii hapa na simu.
Na wewe una nini mfukoni mwako?
Mimi mfukoni sina kitu, na simu tu hizi hapa.
Una simu tu.
Ndio.
Hauna kingine?
Sina kitu chochote bwana.
Kabisa. Mimi namsaidia mtu kwa yani awe na imani.
Sina yani. Yaani sina, yani na simu tu anaangalia.
Uwe na imani na mimi. Umeona mzee kaenda akakuta vitu vyake amevikuta hivyo hapo.
Sawa, ndio.
Kwa hiyo una simu tu.
Na simu, simu tu.
Haina shida. Mpe mzee hizo simu.
Ah, ishikie mzee.
Hii simu inaitwaje?
Hii iPhone hiyo.
Hii ndo iPhone eh? Okay.
Hii iPhone.
Hii ndo iPhone eh?
iPhone. Umeona?
Na hii
Hii hapa. Hii Infinix hiyo.
Phoenix eh? Kwa hiyo hauna hela.
Ah, sina hela, nina simu tu. Simu zali niagiza nikamtolea hela pale.
Ah, okay, ndo ulikuwa unaenda okay, ndo ulikuwa unaenda kumtolea hiyo. Basi ngoja tufanye mradi uwai maisha mzee vitu vyake. Hii hapa kunja mara tatu kama kawaida. Kunja mara tatu hapo. Tuweze kumaliza.
Sawa.
Kumaliza. Ah, magari, yani magari yangu.
Njia kubwa bwana.
Yaani kunja kunja uweze kumeza. Kunja umeze, kunja umeze, usicheleweshe muda kijana. Yaani tuna kwenye kona hapo. Unapoingilia hapo. Pale pale ukishaenda pale tema, ukishatema utatoa vile bwana nili, alafu utakuja hapa. Utatuambia jinsi inavyokuwa.
Nimetema lakini mbona wapo? Shatapeliwa mimi, nitasema nini simu ya baba?